Wapi? Kwa sababu I don't know, labda wananyonywa labda wengine. Mimi sijui, labda kwa upande wangu. Mimi kwa upande wangu mimi sijai kunyonywa kwa sababu ananipa kitu ambacho tunakubaliana. Na anaposema sio laki hapo kwenye laki ni uongo ndugu yangu. Mfano kama labda nikutolee, sio vizuri kutaja.
Unaweza kanitolea mfano?
Sio vizuri kutaja, lakini binafsi mimi sijawahi kupewa hela ambayo sijalizika. Kwa sababu nikwambie tu kitu kimoja, mimi mpaka naenda kufanya show, maandalizi yangu mwenyewe tu huwa natumia zaidi hata laki 3, laki 4. Napewaje laki? Kwanza ni uongo, hatujawahi kukataliwa kufanya performance kwenye.
Naona Baba Levo anadanganya.
Yes, hiyo ni uongo.
Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, exclusive kabisa tuko na Ndaro, one of the best comedian ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa. Ukiweka top 10 yako, top 2, top nini yako ya macomedian, of course jina Ndaro utalitaja. Sasa hivi wameenda beyond borders, wanaonekana kupitia Azam TV. Ndaro, inakuwaje?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kawa ndugu.
Hivi wewe huwezi kukaa bila kuvaa kofia, Ndaro?
Mbona nikutaga sijavaa kofia sometimes?
Mara chache sana.
Yaani wewe ndio unamkosa, nikutaga nimevaa kofia ila sometimes nakaga bila kofia tu. Naona kama baadhi ya clip na shoot bila kofia mbona.
Lakini kuvaa kofia ni priority kubwa kuliko kutokuvaa.
Yes, napenda sana kuvaa kofia. Nafikiri ni kwa sababu ya mazoea pia. Yaani unajua hata kitaka kutoka hivi, sijavaa kofia, yaani unajua hivyo. Yaani mazoea, ila sometimes sivai kofia.
Kuna mtu alikwambia kwamba ukivaa kofia unapendeza zaidi?
Hapana, sijai kuambiwa. Ni mazoea tu. Si kama wewe si leo unatamani kuvaa nguo. Upendeze usipendeze, ila umestiri mwili. Na mimi niko hivyo, yaani nipendeze sipendeze, mradi nimevaa kofia kichwani tu. Yeah.
Tuambie sasa hivi Ndaro amefanikiwa kiasi gani kwenye comedy? Tunajua mafanikio yapo, lakini wewe inawezekana unayajua zaidi kuliko ambavyo tunafahamu sisi.
Kwenye comedy mafanikio makubwa kwa nimefanikiwa kutengeneza watu ambao wananifuatilia wengi. Yes, na idadi kubwa ya watu wengi ambao wananifuatilia, wanapenda ambacho nakifanya. Hilo ni fanikio kubwa la kwanza ambao na appreciate mimi. Unajua mtu ili uweze kufika hatua nyingine lazima uwe na watu wa kukuvusha. Watu ni wakina nani? Ndio hao mashabiki. Kwa hiyo nilichokifanikiwa kikubwa ni kutengeneza watu wa kuniamini na kunifuatilia kwenye vitu ambavyo navifanya. Nikipost kitu wanakusanyika kuangalia, wanafanya nini, vitu kama hivyo. Lakini cha pili, kitu ambacho nimefanikiwa ni nafikiri ni kukaa kwenye mioyo. Na unajua unaweza kuwa unafuatiliwa lakini uongelewi. Yes, lakini kukaa kwenye mioyo, kwenye macho, kwenye midomo ya watu, nikifanya kitu watu wanapata time ya kudiscuss vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mungu kwa kweli.
Ndaro, mi nataka tuzungumzie combination yako wewe na Steve. Tumeiona muda mrefu sana na ni kitu this time kinasumbua. Hakuna ambaye ajui combination yenu nyewe. Mimi nataka kujua kwanza first time mlikutana wapi na nani alimuapproach mwenzie kwamba bana tunaweza tukafanya hivi afu tukaua.
Mimi Steve, nafikiri Steve ndo tulikutana Cheka Tu nafikiri. Na Steve ndo alikuwa mtu wa kwanza mimi kuni approach tu tuna shoot. Mimi kwa hata YouTube mimi nilikuwaga sifuatiliagi hivyo vitu kabisa. Nilikuwa mimi naamini sana kwenye mambo yangu, social media zingine sio YouTube. Kwa hiyo akani approach tufanye content, sasa tukawa tuna shoot kwenye content tunapost kwenye YouTube yake ile. Lakini baadaye akaniambia, unaonaje na ukafungua ya kwako itakuwa noma? Nikamwambia ila kweli, nikawa nimefungua na mimi ya kwangu, kwa hiyo tukawa na YouTube mbili. Ikawepo YouTube ya Steve, ikawepo na YouTube yangu, ndo mpaka leo. Na bahati nzuri Mungu alivyo ni mwema bana, zote zina power. Akiposti Steve ni noma, nikiposti mimi ni noma vile vile. Akiposti Steve zinaingia trending kule, nikiposti mimi zinaingia trending. Views akiposti anapata, kwa hiyo inafikia stage tukishoot content tunaamua sisi, post hata wewe, yani post unataka yani hivyo tu yani. Yeye unaamini popote atakapopostiwa itaondoka tu. Kwa hiyo tukatengeneza bond fulani ambayo ni noma, yani noma sana. Na nafikiri hata watu wengi wanajiuliza kwa nini bond imekaa muda mrefu sana. Kitu asichokijua, yani tumekutana na watu ambao sisi wote hatuna tamaa. Sio, unaelewa nikisema sisi tuna tamaa? Kuna baadhi ya bondi nyingi huwa zinavunjika kwa sababu kuna mtu anataka ajikweze kuliko mwenzake, unajua ile. Kuna mtu anataka aonekane umuhimu wake kuliko yeye, au kuna mtu anataka yeye aonekane sana kuliko mwenzake. Ila kwetu hiyo hamna, kwa sababu kuna stage ndio hata location tuna shoot hivi. Kuna neno mimi naweza nikaliongea. Baadaye nikamwambia director, hebu lifute. Ili neno ngoja liongee Steve. Na nachukua neno langu mimi nampa analiongea. Na yeye kuna muda anaweza kaongea kitu akaona no, hii ita sound kuliongea wewe. Ya kulingana na karakta yako. Kwa hiyo tumefikia stage ya paka hata tukiwa tuna shoot, mimi naweza nikapata punch nyingi nisiziongee mimi. Nikampa bana ziongee wewe.
Na yeye anaweza kupata punch akasema bana hii siongei mimi, iongee wewe. Au kuna stage inaweza kufikia tunaweza kushoot clip nzima kushangaa mimi siongei. Nipo tu kimya lakini anaongea anaongea anaongea. Kumbe vitu vingine ambavyo anaviongea mimi labda nimevichangia. Ushanielewa? Kikubwa sio ni product iliyopatikana bila kuangalia mtu mmoja mmoja, kwa sababu kama ni kupendwa tunapendwa kwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho kinatusaidia sisi mpaka leo. Mpaka imefikia stage mtu anaona kama Steve hivi anaweza kukaa kama amepata vitu vya kuongea, lakini anasema sasa hivi vitu sitaki kuviongea mimi, anavitunza tu, nitampa Ndaro atavifanyia hata kwenye mambo yake.
Okay.
Yes.
Ndaro, nadhani mmoja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza sana ni the way jinsi ambavyo mnagawana mapato ya YouTube. We know that YouTube kuna kitu chochote ambacho kinaingia, na hicho kitu tunaona watu wanaendeshea maisha yao, kina Clam, yani wasanii wengi, nyie Steve ana magari mazuri yametoka YouTube. Swali gumu kwa watu wengi ni kwamba mkishamaliza kutengeneza content, hiyo content ikipanda kwenye akaunti ya Ndaro, mapato mnagawana au wawe anaishi nayo Ndaro kama Ndaro mwenyewe? Na mkitengeneza content ikaenda kwa Steve, ni Steve ndo anabaki na hayo mapato, Steve kama Steve, au mkitengeneza content ikienda kwa Ndaro tunagawana, ikienda kwa Steve tunagawana?
Ilivyo sawa. Sisi huwa tunagawana content na sio mapato. Yaani iko hivi, labda mimi nipost leo content YouTube. Tukirudi location tukaoshoot itakuwa ni ya Steve. Ataiposti kwake. Tukija tukashoot nyingine, yani tunaangalia tulipoisha ni post mimi. Tukiingia location ataposti Steve. Ikiishia labda ameposti Steve, ikitaka kufuata na post mimi. Au kuna sometimes tunatokaje location kama tukiwa tuna mood, tuna shoot content mbili. Mtu mmoja na kwa ya kwangu, mmoja na kwa Steve. Kwa hiyo mapato atakayopatikana kwenye YouTube yangu, in case labda kwa mwezi labda nilisema labda nimeshusha labda dola 4000, dola 5000, zote zinakuwa za kwangu, sio unaelewa? Labda naye kwa mwezi labda ameshusha hata dola labda 7000, zote zinakuwa za kwake, mimi sichukui hata 100. Ushanipata. Labda kitu ambacho tutashare ni budget za location. Budget za location, labda kuna watu lazima wale, unaona? Kwa labda kuna kulipa wasanii, kuna kufanya nini, labda nani mtu wa kushoot, cameraman, vitu kama hivyo ndo tunaangalia tuna share. Lakini ikija kwenye masuala mengine huku dola zikishuka ni za kwako mwenyewe binafsi, unajua namna gani ya kuzihandle mwenyewe. Yes.
Labda hujawahi kujisikia hata vibaya hata siku moja ukaona clip labda mlofanya wote wawili imepandishwa kwa Steve afu ina pesa nyingi sana ambayo wewe hujawahi kuipata
Sijawahi.
na kwanza hujawahi kufuatilia?
Sija hata kufuatilia kwa hata sijui. Mimi chonga tu. Mimi kitu cha kwanza nachoangaliaga ni imeenda bila kujali mapato. Yaani wallahi mimi nakwambia, yani mimi huwa siangalii mapato, naangalia hii clip watu wameipokeaje, wameifurahia, ndio mimi nakuwa na amani kabla ya mapato. Yes, kwa hiyo baada ya hapo ndo naanza kuangalia sasa mapato imeshushaje. Kuna sometimes ukifanya content na dakika nyingi, afu ikaondoka viewers wengi, inashusha dola kama kwa mfano nikamwambia Steve, da ile content tumefanya jana ile. Ah, yenyewe tu peke yake clip moja imeshusha dola kadhaa. Yeye mwenyewe anafurahia. Noma hiyo, huu mwezi utapiga hela. Unajua hizo. Kwa hiyo hakuna, yani hamna mtoto mwenye wazo hilo.
Pasipo kuambia wewe aniangalizie.
Yaani unakuta yani mimi na feel proud Steve ameingiza hela. Na Steve ana feel proud mimi nikiingiza hela. Sio ushanipata? Kuna watu hata wakiniulizia mimi kwenye kazi, Steve anavyowapa budget anambia sasa, yule usikamwingilia kinyonge. Yule mpe budget, yani anaongea budget ambayo nitakiwa mimi niichukue. Na mimi mtu akiniulizia kuhusu Steve, siwezi kuongea kinyonge, bana, yule tia milioni kadhaa ni ufanye naye kazi. Kwa hiyo hata sisi tunapendana, tunablandiana wenyewe kwa wenyewe, tunapendana vitu kama hivyo. Noma sana.
Kuna siku moja nimemsikia Steve, yani noma sana. Yani mimi mwenyewe nilisema da, huyu mshikaji ana love. Kuna siku moja nimemsikia Steve anauliziwa kuhusu Ndaro, akasema ni comedian gani unampenda kuliko makomediani wengi na unamkubali? Alikutaja Ndaro. Nafikiri nilifanya naye mimi interview nikamuuliza kwa nini, akasema ni Ndaro tu.
Ya, nafikiri ananikubali. Ni ndugu yangu, ni familia. Nafikiri tuna historia pia, tuna historia ya kubadilishana vitu. Yaani yeye kwanza Steve ndo mtu ambaye alishauri mimi kufungua YouTube kama nilivyosema. Na ndo alinicollaborate mimi kwa mara ya kwanza. I mean alini community.
Okay.
Alini community kwa sababu mimi nilikuwa nimeingia YouTube bado sijatengeneza fan base ya YouTube.
For the first time.
Kwa hiyo ndo alini community, watu wakaanza kunifuatilia. Watu wakawa wananijua lakini hawajui kama niko YouTube.
Okay.
Kipindi hicho ndo na trend maubasi ile. Watu wananijua lakini siko YouTube. Kwa hiyo alivyoanza kuni community ndo hii ndio account ya Ndaro. Watu wakaanza kuni subscribe, unanipata? Yeye aliniingiza kwa, lakini na mimi pia ni mtu ambaye nilikuja kumshauri na wewe amia Insta. Alikuwa haipendi Insta kabisa.
Kweli? Afu Steve huwa namuona kama yuko sana TikTok.
Huyo Steve bana alikuwa anapendaga sana YouTube na TikTok. Yaani mambo ya Insta alikuwa hapendi hata robo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye Alivyo twist hivi ndio watu wakaona, ah, mjinga ni noma. Mjinga ni noma. Kwa hiyo ni watu ambao tuna historia pia, tumetoka mbali, tunabadilishana audience yake.
Sawa, niambie kitu kikubwa ambacho unahisi Steve anacho kuliko makomediani wengine wengi.
Ni afeki yani, ni afeki. Anachokiigiza ndio hiyo. Yani kama mnamuona ni mwehu, ni mwehu kweli. Yes, yani tofauti yake na yeye kwamba ile labda unajua comedy mwingine za bara action ndo eti kwamba tu unaona karakta yake, uhalisia wake si nini. Lakini kwa Steve muda ambao mmesema action na muda ambao mjasema action vinafanana tu, yani ndio hivyo hivyo.
Kitu gani hasa kinakukwaza sana kwake?
Kurudia rudia. Yaani ni mtu fulani ambaye anaogopa sana kwamba oya, hii content tunaoifanya inawafikia watu wengi sana yani. Kwa hiyo inabidi tufanye kitu ambacho ni clear. Steve mnaweza mkashuti, unajua eh?
Hiyo najua. Hiyo najua.
Steve mnaweza mkashuti mkamaliza.
Hata interview Steve anakupangia wewe.
Mnaweza mkashuti mkamaliza. Mmesambaa huko nje unapigiwa simu Ndaro. Hebu rudi mara moja, ile video nimeamua niifute tuanze upya. Yaani ni kitu cha kawaida kwamba Watanzania
Alikuwa anamsumbua sana Mbengo. Ah, mimi sijapenda alivyouliza hivi, nataka tuanze.
kabisa, yani Steve, yani interview inaweza kawa ya kwako. Unamhoji, umemaliza anambia futa, nihoji upya. Nihoji upya. Hiki kitu wanaona Tanzania wengi. Kwa hiyo lazima uwape kitu ambacho kitakuwa kizuri. Yaani usilipue. Anaheshimu sana mashabiki.
Okay.
Yeah.
Ndaro, tumezungumzia positive nyingi sana. Tumezungumzia nyie tu upendo wenu, huyu anavyompenda mwenzie, huyu anavyomkubali mwenzie. Lakini speaking honestly, mnapokaa pamoja wawili, sitaki kuamini kama hakuna siku yoyote imetokea mkazinguana. By any means. Sitaki kuamini hiyo kitu kwa sababu kwanza haipo. Ishawahi kutokea siku mkagombana na Steve location, kila mmoja akachukua time zake kwa muda, baadaye mkaja mkatafutana by next time?
Haijawahi. Huwezi amini haijawahi kutokea. Eti kama tukagombana tena hakuna. Kwanza yani acha kugombana, hata kujibizana haijawahi kutokea.
Lakini kugombana kupo, Ndaro. Yaani usiongee tu kwa sababu yani reality.
Alafu serious mimi nakwambia sio masiala. Yaani huwezi amini ninachokwambia. Serious. Huwezi kaamini. Hatujawahi hata kujibizana, hata yani kwamba tumepishana hata kauli. Haijawahi kutokea. Ndio maana nakwambia ni ndio maana toka kitambo yani mpaka sasa hivi watu tunapiga na vitu vinaenda, hujawahi kusikia lolote. Ni kwa sababu yani kila mtu anaamini kwenye akili ya mwenzake. Yaani kila mtu anaamini kwenye wazo la mwenzake. Mtu akitoa wazo hilo na ila kweli mimi nikitoa wazo naye analipokea. Unajua chanzo cha ugomvi ni ile mtu kujifanya Google mmoja. Kwamba bana hiki hamna bana. Kujiona jua afu ukikutana siku na mtu anayekupa ushauri na anataka jambo lake lifanyike ndio ugomvi unaanza hapo. Sisi kila mtu anaamini akili ya mwenzake. Mimi Steve kaniambia bana hii idea tungefanya hivi na i accept. Na yeye nikimwambia unaona jika hivi ana accept. Kwa hiyo haijawahi kutokea tukapishana hata kauli.
Okay.
Serious, Mungu ananiona, Mungu shahidi.
Yeye akiongea kitu kikikukwaza, yani yeye akizungumza kitu, yani yeye binafsi, unajua unaweza usiongee lakini ukafikiri huyu jamaa hii kauli ameongea anamaanisha nini? Anichukulia poa na nini? Ishawahi kutokea hiyo na ulifanyaje? Ulimwambia, ulifanyaje?
Hajawahi kunichukulia poa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Steve, ngoja sasa mimi nikuelezee.
Ndaro, ongea maisha halisi.
Serious, mimi nachoka.
Usiongee mambo ya movie.
Hebu wewe nisikilize, mimi nachokwambia ni serious. Alafu unaweza kana masiara. Tatizo wenyewe mnaamini kwenye ugomvi sana. Unaona kama yule nani yule Steve yule, sawa? Kwanza sio gombana mimi, yani yeye agombanaga hata na wasanii wake labda ambao wale ambao wanafanya nao kazi ambao wanashoot nao. Akigombana naye hata sasa hivi ni mwepesi yeye wa kujishusha. Yaani anaweza wakajibizana bana. Ah, wewe kwanza ndo unafika sasa hivi chukua boda boda rudi, staki. Labda yule msanii anaweza kaondoka. Atakaa kama labda ni mdada. Jioni mwana anampigia mamangu. Unajua ilikuwa ni mambo ya location ya hasira. Yaishe tu bana tufanye kazi. Yaani yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kujishusha. Sio unanielewa? Yaani tofauti na kwamba mimi ndo blind kule leki, mimi sijishushwa nini atajirudi mwenyewe. Akizingua achukua mwingine no. Ana ule kwamba sawa alichelewa lakini ni mambo ya kibinadamu eh. Huwezi jua alikutana nini huko mpaka akachelewa. Anamrudia yeye mwenyewe.
Okay.
Sorry bwana, hebu kesho njoo, kesho tufanye kazi. Hata yule mtu aliyefokewa anajiona da amejua kosa lake. Kwa hiyo ni mwepesi wa kujua kosa lake kujishusha. Ndio naamini kinachomsaidia yeye hata wasanii wake anadumu nao sana.
Okay. Ndaro, ndani ya siku mbili hizi tatu tumeona BASATA wakishirikiana na bodi ya filamu wamezindua rasmi tuzo za Festival Awards. Wamezindua Comedy Awards.
Tanzania Comedy Award TCM.
Tanzania Comedy Awards. Au sio?
TCA, yeah.
Ndio kifupi chake hicho.
TCA.
Mtakuwa mnashindana hapo. Ni kwa mara ya kwanza hichi kitu kinatokea. Nahitaji kufahamu for the first time wakati unasikia kwamba kutakuwa na Hiyo Tanzania
Comedy Award.
Comedy Award inashinda hiyo TCA.
Hey.
Kwa mara ya kwanza unasikia kwamba kutakuwa na tuzo za wachekeshaji. Wewe si mchekeshaji bwana? Nataka kujua the way ambavyo ulifeel kwa mara ya kwanza unaona serikali na sisi inatukumbuka.
Mimi baada ya kusikia kwanza kuna hizo tuzo, cha kwanza nilifeel kama sasa comedy imeanza kuwa serious. Unajua zamani comedy ilikuwepo lakini ilikuwa haichukuliwi serious sana. Hata ukiangalia kwenye movie, wanataka kumchukua comedian watampa scene ya getini, watampa scene ya, yaani unajua visini fulani ambavyo yaani vya vituko vituko, ni kwamba nyanya nyongeza ile. Lakini baada ya kusikia serikali imeona mpaka sasa hivi inabidi sasa hawa watunikiwe, ni kwamba wameamini tuna mchango mkubwa kwenye kupush vitu vingi kwenye tasnia hii ya comedy. Sio, unaelewa? Ni comedy imefikia stage hata kwenye makampuni mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali, kwenye vitu vingi lazima utumie comedian kwa ajili ya kutengeneza vitu ili iweze kufikia watu kwa urahisi. Unajua watu wanapenda sana kucheka. Kwa hiyo nilivyosikia wanakuja na mfumo wa tuzo, binafsi mimi niliona kweli serikali iko pamoja na sisi na mimi nilifurahi sana.
Okay.
Kwa sababu ni kitu ambacho kitakuja kuongeza chachu ya watu kupambana, kuongeza creativity, unaona, kujituma, kuamini watu wa mtaani ambao hawaamini kwenye comedy waendelee kuamini zaidi. Kama serikali tumeanza kutoa mpaka tuzo, inawatunuku watu kwamba wewe ni mfanyakazi bora kwenye tasnia ya comedy, basi ni narasimisha kwa watu mbalimbali waamini kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho wamekifanya serikali, ambacho kama si comedian tumekipokea kwa mikono miwili.
Okay. Mapokezi ya hizi tuzo yamekuwa makubwa kwa sababu nakumbuka for the first time mimi na publish ile issue kwamba BASATA na bodi ya filamu tuzo za wachekeshaji Tanzania. Of course niliweka picha yako, picha ya Steve, nikaweka na macomedian wengine. Nikawa nimepublish hiyo story. Lakini chini ya story yangu niliandika, je, ni msanii gani ambaye unahisi anaweza akachukua tuzo nyingi kuliko wasanii wengine wote wa comedy? Comment nyingi hata sasa hivi ukienda ukizirudia ni Steve Ndaro, nilikuwa namuona Leonardo pale, nilikuwa namuona Eliudi. Kwako wewe ni ukiambiwa umtaje best comedian of the year utampa nani?
Nitajipa mwenyewe, nitajitaja mwenyewe. Na deserve kuwa comedian of the year kwa sababu nimefanya vitu vingi, nimefanya vitu vingi. Na labda mimi niseme mimi binafsi ni mtu ambaye nilikuwa nafanyaga vitu kulingana na wakati, sijui unanielewa? Nafanyaga vitu kulingana na wakati. Kuna muda naweza na of course nasema kwa nini mimi ni comedian of the year. Nafikiri mimi ndio comedian ambaye nimefanya hits nyingi kuliko comedian yoyote. Hivyo unaelewa hits? Yaani kwamba nimetoa clip ambazo zika trend nchi nzima nyingi kuliko comedian yoyote. Na mimi ndo nimetengeneza vitu vingi ambavyo vika trend kuliko comedian yeyote.
Kuna kina Steve lakini hapo kuna kina Leonardo pia.
Yeah, mimi nakwambia mimi ndo comedian nimetengeneza hits nyingi. Si unanielewa? Kwanza mimi ndo nilikuja kutengeneza design moja ya watu kuamini kwenye misemo.
Okay.
Hivyo unajua mimi ndo nilikuja na msemo wa ubasi ule. Ukaondoka. Ukaisha hapo, nikasema sasa watu wakaanza wakaja, huu msemo ndo umeisha, atakuja na kitu gani kingine? Nikawa twist, nikawaita vina muda basi. Wakaiimba nchi nzima, sio unaelewa?
Okay.
Ikaisha hiyo. Nikawaza hapa sasa inabidi nitengenezee vi content fulani ambavyo vitaenda paka nje. Nikawachapia content moja ya Ramadhani hiyo. Ilitrend mpaka duniani, ilitrend duniani, ilienda mpaka Nigeria wapi. Nakumbuka ile ndio ilisaidia mpaka baadhi ya comedian wengi wa Nigeria wakaanza kunifollow follow ile.
Okay.
Ushanipata? Ikatoka hiyo, nikawa yani of course ukinifuatilia vizuri kama ni mfuatiliaji mzuri wa comedy, unaweza kukutana na matukio yangu mengi. Yani napiga vitu fulani, sema tunapokuwa tunakuwa tunaongeza vitu vingine tofauti, unajua? Ambavyo kwa mtu anaweza kuona kama unaringa.
Sasa
Shakutana na comment za watu, huyu sasa ameanza kulewa sifa.
ulikuwa umefanya nini?
No, yani unajua nikwambie niko Tanzania changamoto ni moja. Watu tunashindwa kuelewa. Ili kitu kikue na kipewe thamani zaidi lazima na nyie ambao mnahusika na kitu mkipe thamani. Nini kukipa thamani? Zamani ilikuwa labda kufanya comedy mpaka kufanya mavituko si ovyo ovyo si nini. Lakini sasa hivi hata ukifanya comedy umevaa zako kofia nini fresh, anaanza kulinga. Mbona anajisikia kitu ambacho sio kweli.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wangu binafsi mimi, mtu akisema nichague the best comedian of the year, nitajipa mimi mwenyewe.
Ukijitoa wewe, ukiambiwa sasa Ndaro, wewe usijichague, mchague mwingine tena, ukawekewa pale, ukawekewa Steve, ukawekewa Eliudi, ukawekewa Leonardo, ukawekewa Nanga, watu noma, ukapewa pia limit, usimchague Steve kwa sababu ni mwanao.
Ningemchagua Steve. Na sio kwa sababu ni mwanangu.
Ni ana deserve. Yeah. Unajua vitu vingine nikwambie, comedy ni kitu ambacho hakijifichi. Wewe ukitaka ujue comedian ni bora, kaangalie video, yani kaangalie comment. I mean nini content anazozifanya. Kwa hiyo uweze tukampigia promo mtu ti, huyu ndio bora, basi tu hamjakutana naye live yani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Uzuri yani kitu cha uhalisia na ukweli kinaonekana. Mimi mwenyewe binafsi kama Steve, tukiwa hata location tuna shoot, huwa tunapitia wakati mgumu sana yani. Tunaanza shoot yani muda mwingi ananichekeshaga sana hata mimi mwenyewe. Tunaanza shoot katikati na shangaa nacheka. Ah, ndio lazingua sasa mnanichekesha nisicheke. Yes, kwa hiyo unakuja nachagua sio kwa sababu ni mwanangu, ni kwa sababu ni mtu ana deserve pia. Yes.
Ikitokea Ndaro ukikosa kabisa tuzo, kuna namna watu watajisikia vibaya kwa vitu ambavyo walishavifanya kwenye nchi yetu.
Ndio nitajisikia vibaya kwa sababu watakuwa hawajanipa heshima yangu. Mimi yani nilikuwa nikwambia kitu kimoja bro. Comedy imekuwa. Na sio wasitumie neno kwamba comedy imekuwa tu. Imekuzwa, yani tumeipambania, yani mpaka tunafikia hapa tumeipambania.
Sasa ukisema hivyo na Joti
Eh? Nielewe.
hapo utagombana na watu Ndaro.
Nisikie nikwambie. Wewe unavyoanza kutaja kina Joti unatafutia lawama. Wewe ni shahidi, unasema comedy sasa hivi imefanyaje?
Imekuwa
Sasa hivi imefanyaje?
comedy ilikuwepo ikapotea, sasa hivi imekuzwa.
Ila sasa hivi Kwa hiyo wewe unazungumza nini hapo? Unazungumza nini new generation?
Sasa ilikuwepo Ndaro, usigombane na watu.
Sikia.
Unajua mimi nataka wewe usigombane na watu.
Comedy zamani, nisikilize mimi. Comedy zamani ilikuwepo.
Ilikuwa inafanya vizuri.
Lakini ilikuwa ipewi thamani hivyo. Yes, walikuwa wanafanya vizuri, lakini ilikuwa ipewi thamani hivyo. Kuna kizazi chetu ambacho kimekuja hapa ambacho tumetengeneza mazingira ya comedy ipewe thamani. Sio, unaelewa? Ndio kaja kina Coy Mzungu wakaandaa stage ya stand up comedy, unaona? Lakini sisi kutokaja kwenye masuala ya content creating, unatengeneza vitu ambavyo vitawavutia watu, lakini zamani wasimia kwa mtu eti mtu kufanya kitu mpaka utukane, sio na kitu tukaja na stage kwamba bana sio lazima kutukana, unaweza kufanya vitu vyako vizuri tu na watu wakapenda. Kwa hiyo ikaanza kuwavutia mpaka hata mashehe wana support comedy, wachungaji wana support comedy, si watu wazima, watu siri, watu wa serikali, kwa sababu ni vitu ambavyo vitukani, la vimekaa sehemu ambayo mtu ataenjoy, atacheka tu, sio unaelewa? Ndio hapo ikaanza kupata thamani ya kukua zaidi, sio unaelewa? Kwa hiyo comedy zamani ilikuwepo, lakini tumeitengenezea thamani sisi sasa hivi. Elewa neno thamani bro. So yani ilikuwepo na watu walikuwa wanaijua, lakini ilikuwa haina thamani hiyo. Nielewe mimi. Ilikuwa haina thamani hiyo. Sasa hivi
Lakini waliotangulia wana mafanikio sana kuliko nyinyi. Waliofanikiwa kufanya, wale wa kwanza, watu wa kwanza kufanya comedy.
elewa neno muda. Sio naelewa. Sio wote. We, nitakubishia hapa. We.
Watu wana endorsement.
Yes, no, hapo unazungumzia usiseme watu, wataje kina Joto na sio naelewa. Yes, wewe taja kina Joto na endorsement ni kwa sababu yule alijua kujipa thamani yeye, alijua kujitengenezea ile thamani yake. Sio unaelewa?
Okay.
Lakini kuna baadhi ya comedian ukiangalia wa kitambo ama mpaka sasa hivi unaona kabisa huyu kwa kitu alichokifanya yeye alideserve vitu vikubwa sana. Sio unaelewa? Ni mtu ambaye alikuwa anajulikana maarufu, alikuwa anafanya vitu vikubwa, anatuchekesha sana sisi bado wadogo. Lakini ukija kuangalia sasa hivi alipo unaona kabisa huyu anaidai comedy. Sio unaelewa? Anaidai comedy. Kwa nini anaidai? Ni kwa sababu kipindi hicho wenyewe wanafanya hawakuipa ile thamani. Sio unaelewa? Walikuwa wanafanya vitu vikubwa lakini hawaipi ile thamani. Napozungumza kuipa thamani bro, ni kuwa na uwezo wa kumwambia mtu bana, hii kazi yako usifanye mpaka milioni 10. Asi nataondoka narudi bana, nimezunguka bei nirudi, shika milioni 10 nifanyie kazi yangu. Ushanielewa? Hiyo ndo thamani, umeipa thamani nini? Comedy. Yani tumetengeneza brands kwenye comedy. Lakini zamani watu walikuwa wanafanya tu bila kuzingatia hivyo vitu. Unajua kuipa thamani nini? Ni kwamba mnakikuza kitu lakini mnakuwa mnatengeneza vigezo vyenu kwamba hivi vigezo lazima vifuatwe na mtu yoyote. Mtu usipofuata vigezo huwezi ukatupata. Let's say tumeamua jamani, makubaliano tunakubaliana. Hamna kufanya tangazo la mtu yoyote chini ya milioni 2.
Nasikia mnapewaga 50,000.
Wanapewa. Mimi wewe unaona mimi hata nafanya matangazo sana.
Sasa mimi nikisikia
Ukinifuatilia mimi matangazo yangu mengine ya makampuni ni kwa sababu mimi na msimamo kwenye kitu ambacho nakihitaji.
kizidi sana 100.
Yaani mimi mtu umekuja, mtu si lazima nakwambia. Mimi mtu umekuja kufanya tangazo na mimi la kawaida tu. Budget nitakayokupa ukiteteleka hivi ndio nishakukimbia. Unioni yani mpaka utakaporudi tena.
Lakini mapunguzisho si hapo.
Kuna kupunguzana lakini huwezi kutoka nje ya bajeti yangu. Sio unanielewa? Tupo wachache wenye misimamo, utakuta mimi labda kina Leonardo, kina Steve, kina TX, kina nani. Kuna wale bado ndo wanachukua 50 50 yao. Ndio wao watakuja kulaumu watu baadaye kwamba hii comedy naidai. Nimefanya
Mmesha labda kukaa pamoja labda kama wasanii wa comedy, labda mna vikao vyenu, mna magrupu yenu ambao sometimes mnakaa mna discuss, mnasema sasa wanangu, kama sisi tayari tuna misimamo yetu, Sijui yeye si Baba Levo, tufanyi hivyo. Nataka kiasi fulani. Yaani sio kama Baba Levo alipi, nimetolea tu mfano.
No.
Mmeshai kukaa pamoja mkanini?
Hatujai kukaa. Hatukai la nafikiri ni ngumu sana kumshawishi mtu asichukue hela. Tunatofautiana uwezo, yes. Mi labda huenda nina sehemu nyingi ya kupata vihela hela. Ambavyo labda nikiokota huku nikaokota huku nikaja YouTube nikaokota na makampuni labda mawili matatu nikaokota okota kwa mwezi labda nikatengeneza vimilioni kadhaa. Labda mimi nina uwezo kukugomea wewe. Ukaja baba nisaidie kwa mwezi nina milioni 3, naweza bana milioni 3 sio hela. Sifanyi mimi hela. Weka 10 alafu nipo serious. Si nini, nipo serious kabisa. Lakini kuna mtu yeye hiyo endorsement hana. Hapo anadaiwa maji, umeme umekata ghetto, alafu anatokea mtu, oya, wewe njoo tangazo nakupa 50,000 cash, yani ameweka neno cash. Wewe ni sehemu gani ya share request?
Ndaro, nataka nimalizie swali la mwisho kabisa. Ndaro, umetokea kwenye platform ya Cheka Tu na kwa Coy Mzungu. Juzi wakati Baba Levo anafanya show ya wana kupitia place ambayo alifanya, alizungumza mbele ya waandishi wa habari akasema, Koi kuna namna anawanyonya, mna uwezo wa kufanya show, labda hiyo si nini, mnaandaga show zenu Mlimani City, by that time anakuja kuwalipeni, nilisikia 100,000. Kuna ukweli kwenye hili?
Sijai kupewa mimi 100,000 cheka tu. Sijai kupewa 100,000 na haina ukweli wowote kwa sababu unamwona mtu kama Koi anapoandaa show, kabla ya performance huwa anafanya makubaliano na watakao perform, wachekeshaji. Mpaka unaona mtu anaperform pale juu, kuna makubaliano baina ya Koi na huyo mchekeshaji, means kwamba kuna maridhiano.
Kuna maridhiano gani wakati mtu ndo kakuleta mjini, mtu ndo kakufanya sisi tumekufahamu?
No. Hakuna kitu kizuri kama kutambua thamani ya mtu bro. Kila mtu aliye nisikilize, wewe nisikilize mimi.
Thamani yenu, sikiliza, sikiliza.
Hakuna mtu aliyejileta mwenyewe vup. Kuna watu lazima watakamshika mkono. Na kitu kizuri kwenye tasnia ili iende mbele, ukimpa mtu, kimshika mtu mkono akapiga hatua fulani, lazima uelewe sasa hivi yuko kwenye hatua gani, usimtreat kama mwanzoni. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo anaelewa sana iko kitu, yuko kwenye ile game kitambo, anaelewa sana iko kitu. Mimi nishafikia labda nifikia stage hata mimi naweza nikakusanya watu ulionikusanyia. Tayari lazima unihamishe level. Sio, ushanielewa? Koi anaheshimu sana iko kitu. Sio, unanielewa? Koi kabla ya kufanya show anachokifanyaga, mnakubaliana bana, tunaenda kufanya event, mimi nitakulipa hivi. Sawa? Sawa. Kwa hiyo huwezi kuweka neno kunyonywa wakati kuna makubaliano.
Sasa
Kunyonywa ni vitu nje ya makubaliano. Sio, unanielewa? Kama mimi nimekaa na Koi nikamwambia bana, Koi akaniambia bana, mimi hii show nitakupa 10,000. Nikamwambia sawa, sijanyonywa. Sio, unanielewa? Nimekubali mimi. Lakini nje na hayo makubaliano, hiyo kwamba mnapewa laki ni uongo.
Baba Levo kauli za kusema kwamba Coy Mzungu anawanyonya, yeye kazitoa wapi? Yupo kwenye hiyo industry naye pia ana Seven Comedy.
Yeye ndio ungemuuliza anazitoa wapi, kwa sababu I don't know, labda wananyonywa labda wengine. Mimi sijui, labda kwa upande wangu. Mimi kwa upande wangu mimi sijai kunyonywa kwa sababu ananipa kitu ambacho tunakubaliana. Na anapo sasa laki hapo kwenye laki ni uongo ndugu yangu. Mfano kama labda nikutolee, sio vizuri kutaja.
Na unaweza kanitolea mfano?
Sio vizuri kutaja, lakini binafsi mimi sijawahi kupewa hela ambayo sijalizika. Kwa sababu nikwambie tu kitu kimoja, mimi mpaka naenda kufanya show, maandalizi yangu mwenyewe tu huwa natumia zaidi hata 300,000, 400,000. Unapewaje laki? Maandalizi kivipi? Na labda nitanunua nguo, nitafanya nini, nita design labda issue nataka nifanye labda props zangu nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikatumia hata 400,000, 300,000 point something vitu kama hivyo. Show kama ya Leaders Club ile watu 10,000. Hiyo nimetumia maandalizi, yani mimi nimetumia kama zaidi hata milioni kwenye kujiandaa mimi. Kwa nini nimetumia zaidi ya milioni? Kwa sababu nimelipwa zaidi ya hiyo milioni. Show ya Leaders ya pale uwanjani. Sio, ulishanielewa? Kwa hiyo na kwa nini nimetumia zaidi ya milioni maandalizi? Kwa sababu mimi nakaa Goba kabisa huko. Show kwa nifanyikia Leaders. Kwa hiyo nikaona ili kuepusha pika pika matu tumeitwa tufanyeje? Nikachukua zangu apartment karibu na pale pale. Nikawa nimekaa kama siku mbili pale apartment, nalipia apartment nzuri na maandalizi yangu na timu yangu na watu ambao wananishoot. Mtu ambaye ananishoot tu yani ile highlights zile nimemlipa tu laki kadhaa. Ushanielewa? Kwa hiyo maandalizi yote unafanya vile inakupa picha kwamba mjinga amelipwa kiasi gani. Mimi siwezi kufanya ule ujinga ule wote vile naingia magalama afu nimelipwa hela kitoto.
Ushanielewa? Mpaka hapo utaelewa kabisa huo ni uongo wa kulipwa 100,000. Nilipe 100,000 mimi nikatoe magharama yote ya nini sasa?
Kipindi ambacho unafanya Seven Comedy, kipindi ambacho mlitengeneza kushindanishwa wewe na Leonardo. Sawa. Baba Levo kuna kauli alizizungumza. Akasema sometimes Coy Mzungu anawazuia kuonekana kwenye majukwaa mengine. My question is, Ndaro ni msanii wa Coy Mzungu au Ndaro ni msanii wa Cheka Tu? Huko under Cheka Tu?
Kwanza ni uongo, hatujawahi kukataliwa kufanya performance kwenye.
Naona Baba Levo anadanganya.
Yes, hiyo ni uongo. Yes, hatujawahi kukataliwa kufanya kwenye stage zingine. Sijui unanielewa? Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Cheka Tu ni platform huru. Sijui unanielewa? Kila msanii ana uhuru wa kufanya mambo yake mengine. Yaani ni platform ambayo tuna perform. Ushanielewa? Ndio maana mimi kwenye bio yangu sijaandika signed by Cheka Tu. Nimeandika performer Cheka Tu. Performer at Cheka Tu. Yaani mimi na perform Cheka Tu. Lakini siko signed na Cheka Tu. Na Cheka Tu haijasign mchekeshaji pale. Ni sisi tumepewa platform, yani platform ambayo iko huru kwa ajili ya comedian yoyote mwenye kipaji. Si ushanielewa? Si kwa sababu tumeona ni platform ambayo inaweza kutusaidia kutupush. That's why tuko pale. Si unanielewa? Lakini hatujasainiwa na Cheka Tu kwamba eti inatuzuia kufanya sehemu nyingine. Sisi tuko huru kufanya platform zingine, ndio maana unaona mtu atakwambia yuko Mbeya, mtu atakwambia yuko Shinyanga, mtu atakwambia yuko wapi, na makubaliano kulipwa, analipwa yeye kama yeye, halipwi kwa mzungu, halipwi nani, analipwa msanii kama msanii. Bado unalalamika Cheka Tu na wabana. Mtu anakupa hadi uhuru kafanya unachojisikia, unaandaa show zako mwenyewe ni wewe tu.
Sikiza, sikiza. Clay ni mdogo wake Coy Mzungu. Unakubaliana na hilo?
Nakubali.
Unajua sababu ya Clay kufukuzwa Cheka Tu, kufukuzwa Seven Media?
Clay kufukuzwa 7 Media? Clay hajafukuzwa 7 Media bana.
Ilikuwaje?
Hajafukuzwa 7 Media. Hivyo unajua kufukuzwa wewe?
Ilikuwaje? Mimi najua maana ya kufukuzwa ni umeenda against, toka, anaitwa mtu mwingine.
Ah, hiyo mimi ndo naisikia hapo.
Very clear.
Hiyo mimi ndo naisikia kwako. Hiyo ndo naisikia kwako. Kwa mimi sijui kama kuna mambo ya kufukuzwa wala nini. Yaani mimi ndo nasikia kwako kwanza.
We ni rafiki wa karibu au tuseme mdogo wake na Koi, kwa the way jinsi ambavyo mmeishi, mlipotoka, alipokutoa mpaka hapo ulipo sasa hivi. Before ulikuwa ushawahi kusikia hata siku moja kwamba kuna tetesi za ugomvi wa Baba Levo na Koi?
Sijawahi kusikia. Sijawahi.
Haya maneno ambayo yanazungumzwa upande huu, baadaye yanazungumzwa upande huu, yanakuwa yanatoka wapi? Wewe kama mwanafamilia,
Mimi mwenyewe sijui kwa kweli. Yaani mimi kama unavyosikiaga wewe. Ndio.
wewe huwezi kumzungumzia Baba Levo vibaya kwa sababu unaogopa maybe asikunyime show.
No, sasa kwani yaani kwamba ni kumzungumzia bana nyuma show? Kivipi yani?
Yaani kuzungumza uhalisia, wewe unachokwepa hapa ni uhalisia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usiweke kwenye engo tu kwamba naogopa hata nyuma show. Alafu mimi ndo mtu ambaye kwanza sipendi show. Ushanielewa? Kwa sababu mimi yani sio mpenzi sana wa kuperform hadi mama show stand up sio mpenzi sana. Mpaka unaona nimekuja kuperform basi ujue kuna makubaliano mazuri ambayo amenishawishi mpaka nikaja kuperform, sio unanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kuacha kuongea tu kwa sababu tunaogopa. Sana yangu. Nachoongelea mimi ni uhalisia. Huo ugomvi mimi sijawahi kusikia. Nitakachokiongea hapa tofauti kwamba kuna ugomvi si nini. Nitakuwa natunga na naongea vitu vya uongo ambavyo havina ushahidi.
Okay.
Binafsi mimi sijawahi kusikia chochote.
Lakini hizi story ambazo kidogo na kugusia hapa kwamba mnakatazwa kuperform ni vitu ambavyo vinaongeleka kwenye media, vinasambaa na nini, wewe unavionaga, lakini usiseme kwamba hujawahi kuona.
Vinaongeleka na naviona lakini havina ukweli. Mimi Koi hajawahi kunizuia nisiperform sehemu yoyote.
Okay.
Koi hajawahi kunizuia nisiperform sehemu. Ni sehemu ambayo nitakapotaka kwenda mimi kuperform naenda. Na watu ambao nimemuuliza hata baba Evans sasa kuperform pale kwake. Aliongea na Koi? Sasa aliongea na mimi.
Sijajua.
Yes, muulize. Aliongea na mimi. Kama ni Koi alikuwa ananizuia sangeongea na Koi. Kwa hiyo ukiona msanii hajaja kuperform kwako, akamsingizia Koi, ni sababu hataki tu au yes. Yaani Koi ametumika kama tu sehemu ya kusingizia. Ah, kina Koi anza kana nini? Lakini ukweli Koi hahusiki kwenye kumkataza msanii yote kuperform nje. Ukiona mtu anamsingizia Koi, ni anatafuta sababu.
Sawa. Swala la mwisho kabisa, ukipewa nafasi ya kumchagua msanii wa kike wa comedy na best female of the year kwenye comedy, unampa nani? Usiangalie ushikaji
Wapo wengi tu.
sasa. Sio wengi, unajua mmoja.
Binafsi naomba nisichague kwa sababu wewe unatafutia mazingira ya kunichonganisha sasa. Kwa hiyo mimi sio mchekeshaji.
Sasa sio.
Mimi sio mchekeshaji. Okay. Bana, sio vizuri sana mimi kuanza kutaja fulani fulani fulani, ila Watanzania wenyewe wanaona.
Mimi nataka nikuulize baadhi ya categories kidogo ambavyo vipo kwenye tuzo. Wewe sasa si una nani tu?
Upcoming comedian unaweza kumpa nani?
Upcoming comedian wa kike wa kiume?
Yoyote. Tuzungumzie hasa wa kiume.
Upcoming kwamba ambao wanakuwa kuwa kwenye stand up au
Mimi nadhani comedy, tuchukue comedy, tuchukue stand up, tuchukue kila kitu.
upcoming.
Kwani Ndaro hawezi kuwa upcoming?
Mimi sio upcoming. Mimi sio upcoming. Upcoming unajua maana yake?
Hata si yule yani yule anayekuja.
Mimi siji, mimi nishafika.
Anayechip.
Mimi nishafika serious, mimi nakwambia. Yaani mimi sasa hivi nafanya for real. Yaani hapo huwezi kunidogosha hivyo. Yaani upcoming, sikia.
Mimi
Upcoming ni mtu ambaye bado anajitafuta. Ana kipaji lakini bado hajajua ramani. Anapita bundo upcoming. Yaani ndo anakuja kuja, yaani kama anakuja anakataa. Anakuja na ndo upcoming.
kuna muda anakatia, kuna muda anakatia.
Ni upcoming. Lakini mimi sio upcoming.
Sasa unampa nani?
Mimi tayari kwenye upcoming hapo wapo wengi, of course, wapo wengi wanajitahidi. Kuna dogo ambaye naweza kumpa, kuna dogo mmoja anajiita nani yule? Anaitaga Kidege, anajitahidi yule dogo. Kuna dogo mmoja anaitwa Kidege.
Yule mfupi.
Anajitahidi. Naweza yani akikaza hivyo hivyo. Ni dogo wa Kigoma nafikiri. Naonaga kuna baadhi ya vitu nani, kwa nini mjua naonaga watu wanataki kule. Huyu dogo mbona kama anafanya kama wewe, kwa sababu ni wa Kigoma yule.
Okay.
Kwa hiyo naona yule dogo akikazania akikomalia hivi ana kitu yule.
Kuna vipengele vingine nimevisahau, unaweza ukanikumbusha?
Vya nini?
Vya nani? Kwanza vipengele si bado havijatoka.
Havijatoka.
Mimi na guess. Yaani mimi nafanya kama kukadiria. Au basi.
Acha tu.
Ongea kitu cha mwisho na mashabiki zako.
Mimi cha kuambia tu mashabiki muendelee kunisupport, kazi zipo nyingi na huu ni msimu wa tuzo. Tuzo watatakiwa kutupigia kula mashabiki zetu. Nafikiri kuna mfumo watautoa namna ya kupiga kula, tena wamerahisisha zaidi. Nafikiri huo mfumo utakuwa tofauti kidogo, tofauti na ile mifumo mingine ambayo ni complicated. Yaani ni mfumo fulani ambao utakuwa rahisi kiasi kwamba ukiwa tu na simu una uwezo wa kupiga. Watu wakatupigia kula, kachague comedian wako bora ambao unamkubali, ambaye anatakiwa achukue tuzo. Mimi ni comedian wenu, mnanipenda, mnanifuatilia sana. Vivyo hivyo mnavyonifuatilia, basi na kwenye kura mkanisupport hivyo hivyo. Tuchukue tuzo, tuendelee kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, nikuja kuzungumza na ndugu yangu Ndaro, nisikie maoni yake, jinsi gani binafsi amepokea uwepo wa tuzo za Tanzania Comedy Awards, si ndio?
Yeah.
Ambayo kilele chake itakuwa tarehe 10, tarehe 14 mwezi wa pili.
Tarehe 14 mwezi wa sio Valentine.
Mbali hapo kuonga mtaonga.
Huwezi ukaonga comedy ndugu yangu. Unaonga kati unichekeshi sikupi.
Sasa si mnaandaa magrupu ya kupigiana kura, hivyo vitu Ndaro sisi tunavijua.
Hamna bana. Tuachia Tanzania wenyewe watajua. Watanzania wanaujua ukweli.
Sawa bana, behind the camera ni Chuda the baddest. Have a nice man.